Kaunti ya Kisumu imezindua kielelezo cha takwimu kitakachotoa mwongozo kuhusu ugavi wa rasilimali katika mwaka huu wa kifedha. Naibu Gavana wa kaunti ya Kisumu Daktari Mathews Owili anasema hatua hiyo ni sehemu ya mpango mahsusi wa kuendeleza ukuaji uliojikita kwenye takwimu. Mwongozo huo utakuwa muhimu katika kubainisha sekta na idara zisizopata ufadhili wa kutosha, huku kaunti hiyo ikijitahidi kusawazisha maendeleo katika wadi zote 35. Owili amewataka wakazi wa Kisumu kujifunza na kutumia hati hiyo ambayo tayari imechapishwa kwenye tovuti ya serikali ya kaunti.
Can tell us exactly how many ECD centers, for example, that we have in the county. It can also show us the areas within the county of Kisumu where there is acute shortage of those centers, which means when we are planning in that Department of Education, then we know where to build the ECD centers. Think about roads, for example. How many roads in the sub-counties are motorable? Okay? The statistics is now here. So we can do an intervention based on some kind of what? On some kind of information.
It is a document that they seriously needed to help them in putting resources where it would matter most.
Statistical Abstract 2020.